Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Kubwa wachangamkie fursa zilizopo. Tuna fursa nyingi sasa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa usisubiri mwanamke kusukumwa, tupitie simu zetu. Tuna simu janja hizi, zina taarifa zote. Tuangalie fursa zilizoko, tufike kwenye ofisi za serikali ili tuweze kusikia kuna fursa gani, ili tuweze kuzitumia. Wakati mwingine sio rahisi kiongozi kumfikia kila mwanamke aliko, lakini kutumia hizi simu zetu hizi. Hebu tuache kutukanana kwenye simu, tuache kukashifiana kwenye simu sisi wanawake. Hebu tujengane na kujengeana uwezo na kujengeana ujasiri kupitia hii mitandao ambayo tunayo ya simu, na kuhakikisha kwamba lazima tunatoka. Wanawake lazima tuwe majasiri, na hasa kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Tumwangalie mwanamama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi alivyolibeba taifa na jinsi anavyolipeleka vizuri sana. Ule ndio mfano wa sisi wanawake tujipime. Kama mama ameweza, wewe unashindwaje? Mwanamke mmoja, una mtoto mmoja, una watoto wawili, unashindwa kulea watoto, watoto wanaenda barabarani. Unashindwaje? Unashindwaje? Umepewa jukumu, umeaminiwa, unashindwa kulitimiza lile jukumu. Kwa hiyo mimi wito wangu wanawake, tusiwe legelege, tuna jukumu kubwa tulilopewa na Mwenyezi Mungu, lakini tulilopewa na jamii zetu. Sisi ndio walezi, bado haitageuka, mama bado ni mlezi wa familia. Kwa hiyo tunaenda kuzindua kampeni kubwa ya kupambana na udumavu Iringa. Iringa tumepata bahati mbaya ya kuwa na idadi kubwa ya watoto wenye udumavu. Jambo hili linamnyima usingizi Mheshimiwa Rais, lakini na sisi wasaidizi wake. Kwa hiyo tukaona kupitia siku hii, kwa sababu sisi kina mama tunabeba asilimia kubwa ya changamoto za familia, tukasema tutumie siku yetu kuzindua huu mpango, lakini sio kuzindua pia. Tumeshapangana kama kamati, tunaenda kupambana kata, vijiji, tuwafikie wanawake wenzetu, tuondoe vile visababishi vyote na kuhakikisha kwamba watoto wa Iringa wanakuwa na afya bora. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la kwanza tunaenda kufanya. Lakini jambo la pili ni kilio cha mama cha kumtua kuni mwanamke kichwani, kwamba imeonekana matumizi ya kuni na mkaa inaua wanawake wengi na inaleta athari nyingi za kiafya kwa wanawake. Na kweli kama unavyojua Tanzania, asilimia kubwa bado tunatumia mkaa na kuni. Kwa hiyo sisi tumeibeba kama kampeni kupitia siku ya wanawake mwaka huu kuhakikisha tunamtua kuni kichwani mwanamke wa Iringa. Kwa hiyo tuna program tumeshazianza kuzitekeleza. Kwa hiyo pale tunaenda kufanya uzinduzi siku hiyo ya wanawake duniani.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.